Wakaazi wa Sake, kilomita 20 na mji wa Goma, wasema kuishi katika wasiwasi kwa sababu ya vita vinavyoendelea na bomu zinazotupa kila siku na waasi wa M23 na kuwaua watu wengi na wengine kujeruhiwa na kusababisha madhara mengi kwa wakaazi.
Kwa hapa vraiment aliko mbaya sana, bombe ziko anguka mu quartier za badui, pia na kiuchumi pampato haipatikane, makuta haipatikane, tunateseka.
Sasa hamuogope hizi bomu?
Hizi bombe tunaziogopa, lakini hatuna makimbilio. Na Goma kutakimbilia nako ni ile ile hali. Sa vile bombe zilikianguka pale Mugunga pale, bo tunakosa kama na sisi tutoke tena hapa twende wapi? Na chakula hakuna, atuingie tena mashamba, mtoe tutwale kitu tulipandaka, hakuna kitu kabisa.
Lakini
Tulumia kule yulu sakisi wa patriote tunachunga mwingine yetu, adui anakuya anatupa bombe, basi inatukamata sio.
yani ni bombe ilikuumiza?
Ndio. Ni éclat maake éclat.
Ha?
Éclat.
Mnaweza omba nini kifanyike?
Ya kufanyika ni solution tu, tunatoka na besoin si ya mwingine yetu na kusaidia bakubwa watusaidie, waone kizi wanaweza maliza ile solution. Vitu viko hapa ni vya mingi sana, viko mwingine.
Barabara.
Ikaumiza watu.
Imeumiza watu.
Mnaweza omba nini?
Tunaomba tu amani, batusaidie juu waone kama M23 watatosha pale kwa kile kilima. MONUSCO toke tu kwa kile kilima njo kwenye M23 inajificha.
Sasa mnasikia bombe kama hizi, mnajisikiaje?
Hizi ni bombe zetu njo maana tushitukake. Me bombe za M23 njo zinapima tushitura mwingine.
Kama wanawazia batakanyanga mwi mwingine yasake mwironkwe. E bwana, kama biko na hakiri banyolewe kitako kitako kitako, habatafika mwi mwingine, tutabaparura, tutabasanola.
Hawa waomba serikali ya Kivu Kaskazini kuondoa waasi wa M23 na MONUSCO, kama wanavyosema MONUSCO inawasaidia waasi wa M23.
Siogope kitu, kama ni kukufa ni kukufa, kama ni kupona ndapona. Me yenye tunaomba batusaidie, batoshe MONUSCO pale ku defense ya ku MONUSCO. Shu bana habatutakie amani kuacha MONUSCO pale, baitoshe juu sai sai bombe inapiga imechomokea mu MONUSCO, imeumiza watu 7. Batusaidie, watutoshe MONUSCO. Kama tutaweza kusaidia basoda kubeba maboxe za masasi, tutazibeba mpaka kwa antena, lakini MONUSCO toka mwi mwingine.
Na wewe mama, na wewe mama utabeba risasi?
Mie niko tayari kubeba box ya masasi mpaka kwa antena. Bapiganisha me ile defense MONUSCO baitoshe pale juu MONUSCO na tutesa mwi mwingine. M23 na shificha mu MONUSCO. Njo yangu yote ile, mutusaidie MONUSCO itoke pale, tuone kama basoda wetu batasonga mbele.
MONUSCO itoke pale na tutesa. Shuba ketosha ile MONUSCO pale na sisi tutakuwa na amani. Njo bale na gouvernement itakuwa na amani. Njo bale walikuwa wamehamia kulake, mwale batuma kwa ile lake kwanza tena ni nani? Juba biana walikuwa ngufu, njo maana walitoka pale jana kulake. Watoshe pale ile MONUSCO juu partir ya sasa watu tutakufa, tutaenda kwa ile MONUSCO hivi.
Natuua. M23 naumia, MONUSCO na batunza. M23 renfort yote ni MONUSCO ya munition. Na wako najificha mule MONUSCO.
Mulijua namna gani kama ni MONUSCO?
Tuko na macho, tuko nabo. Njo bale gouvernement ilikuwa lisha avance, njo bale pale kushilima.
Wapi?
Pale Kanyabikono pale kumulima yulu kidogo ya antenne. Gouvernement kusema ya avance, MONUSCO iko pale, inabatiria mabariere pale. M23 iko mumabashe pale. Gouvernement nakosa ta avance ae.
Mutusaidie sana batoke.
Naam.
Mimi nasema juu ya ba MONUSCO hatubataki. Njo banaficha M23. Njo banaficha M23 hatubataki, wako pale kwa antene. Walikuwa wamejenga huku mumayuta, babiana bakekuwa nguvu, bakebapiga vita, bakakimbia. Sasa hatubataki.
Lakini MONUSCO ilisema na kuya kuwalinda ndio inaacha M23 aingie hapa.
Hapana, ikwetu linda inakia tuua, inakia tuua, ni badui, ni badui.
Wakati huo gavana wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami ametembelea mji wa Sake na kuomba wakaazi kuwa watulivu, kwani serikali inashughulikia jambo hilo.
Hapa na ministre ya defense. Tena rais anasema nikuye hapa niwapatie tena pole. Munajua wa blessé wa mort, president alitumaka tena pesa kidogo juu ya wakuwazika na wengine wakuwatunza. Si mnajua ile?
Ndio, ndio tunajua.
Ndio tunajua ile yote.
Tulifikaka.
Ndio.
Ndio.
Ni kusema president anatia population hapa kuro na nasema mkuwe na courage.
Si hatuwezi acha mwingine yetu.
Japo shida iko hapa njo kwetu.
Ndio.
Ndio. Nasikilizana?
Hatuwezi acha mwingine yetu, sie tulishakatala.
Alors,
MONUSCO tosha.
ile yote iko mpango.
Tufungulie na barabara ya sasa.
Unaweza sikia.
Acha kwanza papa,
Yo
Unaweza ona hapa
nyamaza.
recommandation mbili.
tuko sawa sawa.
Recommandation.
Matelefone yetu iko mrefu.
Ndio.
Tujue namwambia.
Tunasikilizana? Hapa hatuwezi waambia sasa kuko mpango fulani juu matelefone yetu iko mrefu. Unaelewa?
Ndio.
Ni kusema tunajua na wakubwa wako wanapanga.
Ndio.
Sasa niwaambie hivi kuhusu MONUSCO.
Mungu wetu msikilize.
Wakati ya mnaona adui yule pale.
Mu MONUSCO pale kukaa yule
Sikia
Naye iko pale.
pale.
kwanza, sikia. Mkasema mufanye mutomboke hapa. Ni kusema mnaambia adui afanye nini? Ashuke.
Aingie.
Sasa inafaa tutumike kwa utaratibu. Jana tuliongea na société civile.
Mumesikia ile polisi? Ndio.
Jana tuliongea, ulikuwa na.
Ndio.
Ndio.
Tuliongea na baraza intercommunautaire.
Ndio.
Azimio tulikamata decision kwa kutoka kushakiana ile ya masuspicion. Tulisema kama FARDC na MONUSCO waanze ikala fasi moja. Kusudi hakutakuwa ule wa kusema MONUSCO anafanya hivi anafanya hivi juu kutakuwa temwe wetu.
Ndio.
Unasikia? Sasa inafaa mfanye utaratibu.
Baka corrompre wale watu mkubwa.
Tuko tunatumika na suive.
Mungu yeye musikie.
We basi uitio kwa naenda kule we mwenyewe hawata korompa.
Hapana, hapana. Bila we baba wetu hatuna kitu.
Alors, kama wakubwa wako wanafanya vitu, wanafanya ni kwa faida ya population.
Wewe ndio baba yetu.
Ndio.
Si hatutaitika mufanye fuyo hapa adui ashuke mumungine. Hatutakubali. Inafaa tuzungumuze, tuikale, nyi mulete mawazo na si tulete mawazo, tujue pamoja tufanye namna gani. Tunasikilizana?
Ndio.
Mkuwe kimya. Hivi ndaondoka hapa ndaangalia wale wagonjwa wenyewe waliumia, tuangalie tutafanya namna gani.
Wa mwezi, wa mwezi.
Na kesho ndarudia tena hapa na société civile. Na nyie tena tuzungumuze, tukamate solution pamoja.
Ndio papa. Ndio papa.
Utafahamu kwamba ni tangu wiki jana ndipo mapigano yaendelea huko Sake wilayani Masisi, vita hivi vikisababisha maelfu ya wakaazi kukimbia vijiji vyao na kujielekeza katika mji wa Goma. Na Dej Mulemba, MTV.